Uswahilini TV with TK. Subscribe, like, comment and share.
Rafiki.
Baby, mambo.
Ah, poa sana.
Uko poa?
Niko poa, labda wewe.
Mbona kama lalamika?
Silalamika, it was just a right time.
Sasa.
Tukae chini.
Viti vya juu hivi.
Ndio poa.
Ndo mimi mwenyewe vile niko mfupi sasa ndo waniletea viti vya juu.
Sio mfupi sana lakini na ilikuwa mzuri sana kukuita hapa.
Okay.
Na nilikuwa nime decide tufanyie 1 2 3.
Sawa.
Baada ya kuongea na familia, wazazi walisema wewe ni mtu mkubwa.
Ah, wait. So umeamua ukaenda kuongea na ukazungumza na wazazi wako. That's good.
Sawa, wazazi walisema, niliwaambia nikupeleke nyumbani, lakini niliwatumia picha, tulienda huko tukaongea na wao, lakini waliniambia kitu moja. Waliniambia si kwa ubaya, lakini nataka tu niheshimu decision ya familia.
Yeah.
Walisema wewe ni mkubwa wangu na tunafaa tuachane. Na zile mavitu zenye unanifanyia 1 2 3 hazijawahi nifurahisha. Hazijawahi nifurahisha. Ningeomba tu, mbona nimekuita hapa, tuachane. Forget about me, I forget about you. I go my way, you go my way. Thank you for having me. Thank you for having your time. Thank you very much.
Unajua hata sikuelewi.
I get that is clear for you.
No, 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 sikuelewi. I get that is clear. Kizungu kingi ambacho wazunguka kwenye msitu hauelewi wasema nini. Ni mkubwa, nimeongea na wazazi wangu, nimemtumia picha, nimemfanya nini? Ehe. Wakati ukija kunifuata mimi na kunitongoza tena kwa Kiswahili, ulikuwa na Kiswahili kizuri, wacha sasa ongea Kizungu na lugha zako za Kiswahili mbaya. Ulikuwa hujui, ulikuwa huoni kama mimi ni mkubwa, ulikuwa huoni kama mzigo mkubwa, mzigo mzito. Ah?
Haikuwa mambo ya kuona, ni mambo ya decision, ni mambo ya future, ni mambo ya future.
Ah. Wachekesha wewe. Sasa sikiza. Hapa panaitwa hapa wachiki. Nilivyotoka kwetu ilikuwa ninaaga. Na nilipoaga nilipewa na mikoba yote, nenda mama mjini. Sasa mimi nikufundishe kazi, nikufundishe mji, nikuzungushe, nikufanye mpaka uwe mwenyeji. Sasa hii mimi sikutaki, wewe ni mkubwa, mbirimbi, mchuzi.
Wewe bado hujui kupika vizuri hata. Upigange ugali, unapika tu zile manini, zile machapati. Unaona? Sasa
Tena chapati zilizolainika. Basi wewe sikiza. Wewe uende ukatafute mdogo, ukatafute mkubwa, ukatafute mwembamba, hapa pachiki. Kama watafuta timbwili langu na ubaya wangu, unaambie kabisa, labda uwe wacheza.
I mean, I think I'm clear. So what I want to say, thank you for your time. Goodbye.
Hey.
Sawa. I'm gone.
Hey.
Forget about me. You meet me in your mind.
Yeah, nipe simu zangu. Harakisha. Moja, lete. Mbili, cha tatu niletee laptop zangu. Niletee TV yangu kubwa ile, na niletee renti nilokulipia ya miezi 3. Nipe pesa zangu zote ambazo nakutumia ukija kwenye fare, sijui ukija hivi kurudi vile. Nipe kila kitu ambacho nilikuwa nakupikia, makaimati, kachori, vitumbua, maharagwe ya nazi na wali na machapati ulivyosema, uniregeshe mwenyewe. Unapozunguka kule Mama Ngina sijui wapi Mombasa, ukija nikikuzungusha ilikuwa natumia hela. Upo? Nipe alafu uondoke.
Sasa unataka tu hizo pekee.
Pumbavu mmoja wewe.
Hizo chakula zako ulikuwa unapika siku hata na shiba. Nilikuwa naenda naongezea za hoteli. Unaona? Alafu wewe unataka tu hizo mavitu. Mimi kwanza ukitaka nitakupea gari yako hizo vitu. Ukinipea kisses zangu nilikuwa nakukiss. Ukinipea muda yangu. Give me my time that we used to enjoy ourselves. Give me those back my time. Then I'll give you your car. Nitakupea kia gari, kila kitu.
Yeah.
Ukinipea kisses, give me my back kisses that I used to give you.
Yaani naona kama mbele hunielewi sasa.
Give me back my kisses.
Wasikia kijana? Unilegeshee vitu nilivyokutajia na gari langu nakupatia masaa 3 huo umeyaleta nyumbani. Sawa? Yote niliyokupa kuzunguka tu, watambia watu mjini, vijana wenzako, napata mama, napata hababa, napata mwanamke mwenye pesa. Baba, regesha. Alafu wenzako huku mjini ukiuli Ni wa nini? Wenzako wauliza watanipata lini? Wapate unavyovipata wewe. Upo?
Hizo mambo ya kuongea nyingi, zungumza nipea kise zangu sasa kunipea kise zangu mpaka za mwisho.